Huzuni imetanda katika eneo la Maili Saba ikiwa ni lokesheni ya Kithima, wadi ya Kirua Nare katika eneo bunge la Buuri, ikiwa ni katika gatuzi la Meru. Hii ni baada ya lori lililokuwa limebeba tinga kubingirika na kuweza kuwaua watu wawili. Kulingana na msaidizi wa chifu eneo hilo Joseph Kinyua ni kuwa walioaga dunia ni wale ambao walikuwa wameliabiri gari hilo, huku waliojeruhiwa akiwa ni dereva na mpita njia.
Watu wale wamepatikana wamekufa ni wawili,
Ehe.
na driver ndio ameumia tu macho na mkono, lakini pia alipelekwa hospitali. Na ule mwenye alipigwa akiwa nje ya gari, mwenye alipigwa na gari pia hatukumchukua akiwa amekufa, tulimchukua akiwa hali mahututi, akiwa amevunjika vunjika miguu.
Mhm. Yes.
Huyo ndo alipelekwa hospitali akiwa wa kwanza. Alafu sasa wakati tulimanage kutoa driver naye tukampeleka hospitali akiwa amekufa.
Yeah.
Sasa wale wengine wametolewa wawili wakiwa wamekufa. Driver alipelekwa hospitali pia akiwa hali mahututi. Wawili walikuwa injured. Mmoja unajua alipigwa hakuwa ndani ya gari.
Oh, he.
Huyo ni kama alikuwa tu pedestrian na kichwa yake haikuwa mzuri.
Mhm.
Then wale wengine wawili ndio tulitoa miili yao ikiwa imekufa.
Oh, walikuwa ni wapita njia pia.
Hapana, hao ni walikuwa pamoja na driver.
Oh, walikuwa kwa hiyo gari.
Eh,
Sawa sawa. So gari ilikuwa inaenda Isiolo.
inaenda walikuwa na transit kwenda pande Isiolo. Sasa tujui ni pande gani walikuwa wanaenda huko.
Oh, okay.
Leo tulipopigia mwenye hiyo kampuni walisema kuna kazi walikuwa wanaenda kufanya juu alikuwa amebeba crane.
Wakazi walioshuhudia kisa hicho wakidokeza haya.
Judith, asubuhi ya leo tuko na huzuni sana juu yale yametokelezea hadi saa hii. Kuna watoto wa watu wamelaliwa pale mpaka saa hii, na hiyo inanitia uchungu sana. Already wawili wamepelekwa hospitali na wawili wako pale bado hawajapata wa kuwaokoa, angalau hata watolewe kwa jua juu already washapoteza mioyo yao.
Kwa majina yangu najiita Fimk ama kwa jina lingine naitwa Festus. Mimi ni mkaaji wa Kithima, Kirua na Riwand. Katika mji wetu leo tumeamkia na story ambazo si mzuri sana kuongelelea hapa, lakini tutaziongea tu. Tumepata accident kubwa sana hapa hivi. Gari imetoka, hizi lori zinapitanga na hii lori ya kwenda katika hii highway yetu ya kutoka Nairobi kwenda Isiolo imefanya accident kubwa sana, ikalalia watu watatu wako pale chini saa hizi wamelaliwa hapo, na wengine wamekimbizwa hospitali wawili. So si mambo mzuri, tumestuka juu kila mwaka lazima tupokee haya.
Naitwa Mungathia Joel. Sasa kulikuwa asubuhi njema na tukaamuka mzuri tukifikiri kutaamuka kutashinda kuwa kuzuri. Lakini sasa accident imetukuta vibaya. Na sio leo mara ya kwanza. Basi ya Isiolo ile Waso nini zimeanguka zikapita hapo hapo tu. Sasa hii kona mbaya hii inaitwa kona mbaya imetuharibikia sana.
Nimeona watu wawili wamepelekwa hospitali lakini wamevunja vunjwa sana sababu imewapita chini.
Hapa tumeona watu kama wanne, sioni kama watabaki moyo. Kwa sababu wawili wako ndani saa hizi, wawili wengine tumepakia saa hii kwa lori. Wameenda hospitali. Sasa ni wanne. Hao wengine tujui kama wako ndani mpaka msaada ikuje tuinue tujue kama kuna wengine wako ndani.
Joshua Mureithi, hii ni barabara kuu ya Isiolo Nanyuki. Accident mingi zimefanyika hapa, watu wengi wamekufa sana. Kuna mteremko iko hapa Soboiga. Kama serikali, juu serikali iko na uwezo, ingefanya hata diversion in case of anything, hiyo barabara inaenda upande huo. Kama imekatika brake, hiyo barabara, hiyo gari imekatika brake inafuata hiyo diversion. Juu watu wengi wamekufia hapa, si pekee, ni gari mingi sana zimekatika brake zikiua watu. Kuna makona mbili, kuna mteremko kubwa sana iko hapo. Juu lori inakuja ikiwa imebeba mzigo mzito inakatika brake. Na kama driver angekuwa mbaya, angepita hapa saa hii hatungekuwa hata tuko na nguvu ya kuongea hapa tuna.
Sasa wanatoa wito huu.
Sijui nita advise wale wanatengeneza hii njia namna gani, sababu hapa kuna sharp corner ambayo si mzuri sana na ni mbili. Pale juu kuna sharp corner, hapa katikati kuna sharp corner, alafu kuna town hapa sasa inaishi. Hii lori ingetoka hapa ifike town pale ingekuwa story ingine. So mi naomba Vibao ziwekwe kwa barabara, wale wanashughulika na hii njia wajue vile watatupanga, tusife sisi wote jameni.
Hii kona mbaya hii inaitwa kona mbaya, imetuharibikia sana. Tunaomba serikali kama kunaweza kuwa na bumps huko juu wanaweza kutuwekea, kama watusaidie tu vile, kwa sababu kama ingepita hapa Maili Saba Center ingeumiza watu wengi, lakini Mungu amezuia, inaanguka hapa karibu na mashamba. Tunaomba tu serikali iangalie nini aje tutafanya. Haya, hii imetuumiza sana muda mrefu, hii kona mbaya. Watu wengi wamekufia hapa sasa, wengi sana. Sasa Mungu awabariki kwa kukuja kusaidia sisi hapa. Mjue kama ni bumps mtatuwekea, mtusaidie wananchi.
Hiyo ya kuteremka juu sinakata breki sikutoka Nanyuki sikienda upande huu. Hiyo itengenezewa barabara yake yenyewe, truck tu hiyo inatembea kwa hiyo barabara peke yake. Hapo at least tungepunguza.
So mi naomba serikali, juu hii barabara imecause accident nyingi na hatari, waangalie ile mlima ya Subuiga pale juu ndio inacause gari zina lose brake, zinakata brakes, kisha inakuja kuanguka huku. Sasa hata tunashukuru Mungu juu hii gari ingepita hapa ingecause a lot of deaths.
Kutoka eneo la Maili Saba ikiwa ni katika kaunti ya Meru, langu jina ni Wajombe Kamachu.